Sijui nawaza nini, lakini unajua kuna watu ambao huwa wanaruhusu miili yao kushikwa na kila mtu. Unajua? Kwa mfano wewe ni mama, sijui umeolewa, alafu pengine upo kwenye biashara, vijana wanakuja wanakushika mikono, sijui wanaweka mikono yao begani, mara wanakushika kwenye kiuno. Wewe unakubali tu, yani unakaa kimya tu, yani kama sijui nini. Lazima uresist bwana. Mwili wako ni kitu kitakatifu, sio kila mtu tu anaweza kushika tu. Kuna mwingine anakupa mkono, anakaa nao muda mrefu, wala ushikishika upetipeti. Lazima uresist, uonyeshe kwamba wewe bwana sio kwamba kila mtu tu anaweza akashikashika mwili wako tu. Jamani, wale watu ambao wanajifanya wapole, wanajifanya libero, hamna bwana, sio sahihi. Yaani mwili wako ni kitu kitakatifu sana sana. Kwa hiyo jitahidi uresist. Sio mtu tu kila mtu tu mambo anakushika mara anakuja, oh sijui we. Huko kazini huko kuna vijana wanakuchezea chezea, sijui ni mama yetu sijui nini, wanakuja kulalia lalia. We hamna. Lazima uwe mtu wa kuresist. Onyesha mwili wangu ni kitu kitakatifu, sio kitu cha kuchezea chezea. We smart. Watakudharau. Watakusingizia na utasingiziwa mpaka na vitu ambavyo hata havieleweki vimetoka wapi. Jifunze kuwa smart. Mwili wako ni kitu kitakatifu. Ikiwa ni mume wako, mume wako ndo anaugusa. Sijui kitu gani. Hawa vijana vijana wanakuja tu, hey, bibi mkubwa, sijui vitu gani. No. Onyesha userious kwenye hili.